Taifa la Tanganyika. Kwa nini usiwaambie huyo kiongozi wote waliofanya hilo tukio, waliokula hizo hela, mali walizokopo nazo wataifishwe mali zao na wakamatwe wakafungwe magerezani vifungo vya maisha? Unakuja kutuletea sera za kibabe hapa, wazomewe. Kwa sababu mimi ndio maana nawaambia wananchi hawa wanatucheza na akili zetu. Ndio maana wanavyokuja kuongea kwenye majukwaa, msifikiri ni mataira, wameshayapanga huko nyuma. Hichi kilishafanyika. Kwa hiyo hii ni habari tunaletewa masikioni mwetu. Tukishaletewa habari zinaingizwa, maigizo yanaingizwa katikati. Ndio hii imetokea. Hiyo ilikuwa ni ya Kongo. Mtu ananyofolewa nyeti, anaondoka na nyeti. Imefikaje kwetu? Imefikaje Tanganyika? Tangu lini sisi wa Tanganyika tukaanza kunyofoana nyeti? Kwa nyeti gani tulizoko nazo sana? Dhahabu. Nyeti za dhahabu, almasi. Mpaka mtu achukue nyeti yako anaipeleka wapi? Ya wake imemshinda. Si ushenzi huu? Serikali haramu. Si tunakosa nyeti? Si bora wazungu huko wanyang'anyane, maana vinyeti vyao havijulikani vilipo. Wabongo manyeti kama mlingoti, mtu anapeleka wapi nyeti la mwenzake kama mlingoti? Alafu mnaanza kusema watu sasa hivi wameanza kuibiana nyeti. Yaani mnatuletea habari za nchi nyingine za Kongo, mnatuvushia mpaka hapa Tanganyika. Alafu mnajifanya tu watu wanarundikana kabisa, amekamatwa amekamatwa. Tangu lini sisi tukana utamaduni wa kuiba nyeti? Tangu lini? Serikali haramu ya Samia, acheni uchimvi na unafiki. Acheni kucheza na akili zetu. Msifikiri hichi ni kizazi cha Nyerere. Mnacheza na akili za watu. Hii ni teknolojia. Sasa hivi ni teknolojia. Kila kitu kipo wazi, utandawazi. Mtoto wa miaka 5 anajua kila kitu kinachoendelea katika dunia. Huwezi kumdanganya kwa sababu vitu vyote viko wazi. Sio utamaduni wetu. Wasituletee ushenzi. Na nyie Watanganyika mlivyo na akili finyo, porojo, mbovu, mnakaa kujazana kukimbilia fulani kanyoko, yani mnarundikana kwenye ile sehemu kukimbilia eti mkiamini kwamba kweli ni nyeti kachukuliwa. Acheni hizo, mnatolewa kwenye reli. Focus kwenye nchi. Mtanzania simama na nchi yako. Mnatolewa kwenye reli ili muache kufuatilia yanayoendelea. Kwanza kabisa hapa wanaficha, wameingiza hii habari ya nyeti, wanaficha huo mgodi wa Msasa, tusijue ni watu wangapi wamekufa, kwa sababu wameshindwa kuwakomboa, wamewafukia chini ya udongo mpaka sasa hivi ripoti haipo. Hii serikali ya haramu, tunataka kwanza sisi wananchi wa Tanganyika kujua ni idadi ya watu wangapi waliokufa kwenye ule mgodi. Kwanza hiyo tunataka hii serikali haramu itujibu. Ituletee propaganda zao za kusimama na kutuletea habari za nyeti, kutupotosha akili kwamba tuame kufikiria mambo ya nchi, tuingie kwenye michezo yao ya maigizo. Hatutoki. Serikali haramu ya CCM, tunataka mtuambie waliokufa ni idadi ya watu wangapi, kwa sababu ndugu zao wapo wengine hawajapata miili mpaka leo, na wanaogopa kusema kwa sababu nyewe ni wauaji. Watu wamenyamaza kimya kama vile mlivyoua ndugu zetu tarehe 29 mwaka jana Oktoba, na hivi ndio mnavyotaka kuficha tusijue. Tunataka kujua idadi, au mtasema wale ni watu wageni? Tuambieni tena, tuambie waliokufa kwenye ule mgodi ni wageni, sio Watanganyika. Maana nyewe ni wazee wa kubadilisha mambo kwenye ukweli, kupeleka uongo na uongo kuleta ukweli. Mambo yani nyewe mmezoea kufunika funika. Yaani nyinyi ni wazee wa kufunika, anayepaza sauti mchukueni, mchinjeni, muweni. Na ndio maana leo wazazi wa wale vijana wamenyamaza kimya kwa sababu wanaogopa kuuliwa. Mmeshawapelekea visembe hapo, viungangano wakapike mandazi wanyamaze. Alafu mmeshawaambia wananchi, mmeshawalipa pesa, fukieni hapo. Yaani mmewazika chini kwa chini. Kwa sababu ni upumbavu na usheni. Hamna vifaa vya ukombozi, hamna vifaa vya kisasa vya kukomboa. Mlishindwa kuwakomboa, hamna vifaa. Mnakaa kula kodi zetu. Mngekuwa na vifaa vya kujua ni idadi ya watu wangapi, tungeshajua ni idadi ya watu wangapi. Hamna vifaa. Na hamna watu waliosomea ujuzi, hamna watu waliosomea wa kusomea vifusi vya kwenda kukomboa watu kwenye vifusi. Hakuna. Wako wapi? Liko wapi? Mnazima moto nyie. Zima moto ya gari moja linaenda hamna maji, mtakuwa kweli na kikosi cha ukombozi wa ardhi. Kiko wapi? Wanajeshi wenyewe ndio hao wanajeshi wote ambao wanacheza na baiskeli ndio mwanajeshi alokamilika, vifaa hakuna. Tanganyika gani mnapeleka wapi nchi? Kazi kuchukua hela na kujirundikia. Hizo pesa loli zilizopotea, kwa nini vifaa visinunuliwe watu waliokufa kule wakapatikana na wazazi wao wakapewa haki ya watoto wao?
kwa sababu walikuwa wanatafuta riziki kwenye nchi yao. Na walikuwa wanatoa dhahabu, na hizo dhahabu ni nyie serikali mnachukua. Hizo gold ni nyie mnachukua. Leo mnawapa nini wazazi wa wale watoto waliopoteza? Au ndo mtawafanya kama mloa wale tarehe 29? Watanganyika tuamke, ili taifa ni la kwetu sote, sio la watu wachache. Sio wenyewe majambazi majangili ya kukaa huko juu na kula, alafu sisi huku chini tunabaki tunapauka, na kate ni nchi yetu. Msilete hizo michezo yenu, hizo sera zenu tunazijua kabisa. Mnacheza na akili zetu ili tuache kufuata yanayoendelea ya nchi, tuwasikilize wale wanatafuta nyeti zao. Amtutoi, hichi ni kizazi kingine. Tunataka kujua ukweli wa nchi. Kila kinachoendelea Watanganyika tunataka kujua. Hamwezi kutunyamazisha. Na hatunyamazi, tutaongelea mpaka tujue. Moja kabisa, nye serikali haramu, tunataka idadi ya watu waliokufa na waliohusika, kama CIG anavyosema, waliohusika na hizo fedha wakamatwe, tuwajue sisi. Ni kodi zetu sisi wananchi, tuna haki ya kuhoji na kujua zimeenda wapi hizo pesa, na sio kuzomewa. Wafungwe. Kwa sababu nyinyi ni serikali ya kufuga majambazi. Samia ni mfuga majambazi namba 1. Yaani ni ligaidi la kiki lililoshindikana namba 1. Ligaidi. Na ndio maana leo akamchukua Angela, kumchukua huyo anaitwa sijui Angela nani huyu, kwenda kumweka ubunge, ambaye ni gaidi namba 1. Yaani ni magaidi kwa magaidi, wanapeana vyeo tu. Watanganyika ndo mtanyamaza, msiseme mnaamka tukakomboe taifa. Unatarajia nini kwenye maisha yako wewe? Kwenye nchi yako utapona? Unafikiri utabaki salama? Hata leo anayetucheka hakuna anayebaki salama kwenye hili taifa. Hakuna aliyobaki salama. Ni lazima kila Mtanganyika asimame kupambania hili taifa. Kila mmoja asimame na sio kuombana. Ni lazima Mtanganyika uliozaliwa kwenye ardhi ya Tanganyika usimame kupigania taifa lako kwa ajili ya kizazi chako na familia yako. Kwa sababu hali ngumu inaenda kutupata sisi sote. Sote. Wanayenufaika na watakayekaa kwa watakayekaa maisha mazuri ni hawa vibaka ambao hatukuwachagua, mafisadi. Wanazidi kuporomoa hii nchi. Ni hamuoni nchi kama imeoza? Kila siku hali zinakuwa mbaya. Ukilala unasema afadhali ya jana, ndio hali inakuwa mbaya, na walivyo hawana aibu. Samia ana uso wa haya. Huyu mwanamke asiyojulikana na sehemu za siri anasimama kabisa mbele na kuitisha kabisa baraza lake la mawakili, baraza la mauaji, la mafisaji, la mafiraji, na kuanza kuongea maneno yasiyofaa kwamba sisi ni wajinga sana, au hatuna akili, au hatukusoma, ni mataira, au ndo wanatujaribu kwamba wale waganga aliowaleta Tanzania dawa zimeshawaingia, ngoja nikasimame tena kuwajaribu. Wana uwezo tena wa kufuatilia, maana ni mganga yeye, kwa waganga ndo namba 1. Kwa labda ana testi wa Tanzania, wale waganga nilio wakusanya wote wa nchi zote nikawaleta, wakawasomea wa Tanzania, akili bado zipo wa Tanganyika au ndio maana anaweza kusimama na kututesti. Samia unacheza na namba nyingine, hii ni namba chafu. Watanganyika, hii namba unacheza nayo sasa hivi ni namba chafu, hakuna atakayekubali. Yaani msifikiri mliua ndugu zetu tutanyamaza. Yaani hatunyamazi, mnatoa mguu tunaweka mguu, mlipo tupo. Yaani mlipo tupo, hatuachi mkabaki salama. Hii ngoma tunaenda na nyie, yani tunacheza na nyie mpaka tukomboe hili taifa. Mkitaka mtuue Watanganyika wote ndio tutanyamaza, mbaki nyie majambazi. Lakini mnavoua mmoja mmoja, yani ndio mnazidisha kabisa watu, yani mnazidisha makundi ya watu kupambania nchi. Na bado watu wapo na tutatoka na watakuwa wengi. Ukiniua mimi leo, anatoka chuga mwingine kesho. Utaua wangapi? Hamna sera, mmekosa sera, hamna hoja. Kama mna hoja, kwa nini msije kupambana na Gen Z sisi? Njoo pambaneni na wananchi. Kama kweli wewe ni Samia, unajua kabisa ulipita na kura 98%, itisha mkutano wa wananchi, itisha wananchi wako wote tuje pale. Kwa nini mnaitisha mikutano yako Ikulu kwenye vichochoro? Usifanye mambo gizani. Kama unajijua kweli wewe umechaguliwa na wananchi, usifanye mambo gizani, toka hadharani. Tembea kama Magufuli alivyokuwa anatembea, anawasaidia watu, anaongea. Tembea tukuone huko njiani.
Tembea kama Magufuli alivyokuwa anafanya. Jambazi mkuu huyu kaja kwa lengo maalumu. Kaja kuharibu Tanganyika, hajaja kujenga, kaja kuiporomoa na kuuza vyote vya Tanganyika. Akiondoka anataka kuiacha Tanganyika imeoza. Yaani anataka hata akija kuondoka rais tutaka kumchagua sisi wananchi. Tuanze sifuri. Ndio lengo lake huyu. Watanganyika, mkitaka maisha mazuri, amkeni kupigania taifa letu. Amkeni wote, hili ni taifa la kwetu, sio la wachache wanufaike na kodi zetu. Hivyo Mtanganyika, ujionee huruma unapotoa kodi yako, alafu unampa mtu unamshibisha tumbo akasimame jukwani aje kukutukana, angali wewe tumbo lako linaunguruma, una njaa, hujala hata siku mbili. Familia yako watoto hawajaenda shuleni, hawana madaftari, hawana nguo za kusomea, huku kodi yako inakatwa. Tunakwambia Mtanganyika, amka, fungua masikio, angalia nchi inapopelekwa, acheni uoga, pambania nchi yako. Msikae kupigania nchi za wenzetu. Angalia wanavyopigana, ya kwako umeipigania? Ya kwako umeipigania? Unaenda kumshabikia aloshiba, unaenda kumshabikia mpira, unamshabikia aloshiba, wakati nyumba yako inawaka moto, inaungua. Pambania kwanza nyumba yako na familia yako na kizazi chako. Usiangalie kwa jirani kunawaka moto, kwako umeshapaona panateketea. Kwako panateketea, unapaangalia pa jirani. Watanganyika, amkeni. Amkeni, maisha ni magumu. Tukomboe hili taifa. Mmeshasikia mafuta yamepanda bei, na anasema mpaka nyanya mpaka kitunguu kitapanda bei. Lazima tukutane, lazima tuongee lugha moja tu. Vipande vyote, na hakuna kukopeshwa, hakuna kukopa. Anayekuja kukopa usimkopeshe. Tutaanza kuandaa vikosi. Wakina Mangi wote tunawaambia kabisa, anayekuja kukopa usimkopeshe, fukuza mpaka aje na hela kamili, na akija na hela kamili mpandishie bei. Mpaka tukutane barabarani kwenye kauli moja. Tukutane barabarani kwenye kauli moja. Hakuna kusema wengine sijui, hakuna kukopa vitu. Vitu vyote vipande bei. Kodi za nyumba pandisheni bei. Watu wahame wakalale mabarabarani. So wanaitetea serikali haramu. Maana wachache wako wanaturudisha nyuma kusema mama mitano. Ah, kumamayo mama mitano unalala njaa. Umekumbatia vyeti vyako hapo mpaka vinaoza. Huna ajira. Unakaa kusema unakaa kumshabikia mtu ambaye ana maisha mazuri, aloweka future ya watoto wake. Wewe una future. Wazazi wako wamekusomesha ili upate future uje kuwalea, hakuna future. Zenzeta la Tanganyika. Unakaa kusema kabisa baba mzima, umesimamisha kabisa masokolo yako huko mapumbu yako, unakaa kusema Samia mitano. Utafikiri Samia anakujua. Samia anakula anashiba. Anaenda kupumzika huko Dubai, huko Uarabuni. Wewe mapumziko yako wapi? Chooni. Umekula makande mapumziko, nenda chooni kapumzikie. Chooni kwenye kupo, kwenye nyasi. Tunakwambia amka, komboa nchi, uishi maisha anayeishi Samia. Kwani sisi tunashindwa kuishi maisha wanaishi kina Mlilo? Tunashindwa kuishi maisha wanaishi kina Makonda? Kwani walizaliwa na hizo mali? Walitoa kwa baba zao na mama zao? Sio wamezitoa Tanganyika kwenye kodi yetu sisi. Ndio kodi zetu ndo zimewabadilisha maisha. Kodi zetu ndo zimewafanya wanapanda hayo magari mazuri yenye kiyoyozi. Wanakaa majumba yenye walinzi. Wewe ulishafikia kwenye hiyo nyumba wewe? Ulishapanda wewe Mtanganyika gari lenye kiyoyozi ulishapanda? Au umeliona tu barabarani na kupiga nalo picha na kusema I say lile ndo gari la ndoto yangu? Gari la ndoto yako wapi wewe? Unashindwa kupambania taifa lako. Unachukulia gari kwenye ndoto. Watanganyika walivyo washenzi. Ile nyumba ile ni ndoto yangu, nitakuja. Unajenga wapi? Jenga kwanza taifa lako. Umejenga kwanza taifa lako. Simama, pambania, jenga taifa lako, mengine yanafuata. Unataka kuishi maisha mazuri, kuwa na nyumba nzuri, gari nzuri. Simama tupiganie hili taifa. Kila mtu ataishi maisha mazuri. Hakutakuwa na homba homba hata mmoja. Hata wamama wanaofiwa na waume zao kwa Tanganyika yetu wanaweza kulipwa pasipo kufanya kazi. Wanalipwa kabisa kiinua mgongo vya waume zao. Wanalipwa. Tuna uwezo huo. Sababu Tanganyika yetu ina kila kitu. Kwa nini tusisimamie nchi yetu? Kwa nini mataifa mengine aje kunufaika na nchi yetu? Kwa nini wachache wanufaike na nchi yetu? Kwa nini sisi Watanganyika wazalendo tusinufaike na hii nchi yetu? Kwa nini turuhusu rushwa iendelee? Ambayo hadi Nyerere aliikataa. Mla rushwa ni adui. Mpingeni. Mpigeni, muueni. Kwa sababu anayekula rushwa hawezi hata siku moja kufikiria kutengeneza taifa. Hawezi. Hawezi.
Watanganyika, amkeni, acheni kulala. Usiseme haya maisha magumu, angali unayaona kabisa maisha magumu. Simama, pambania nchi. Ukitaka maisha mazuri, simama, pigania nchi. Tunapopelekwa ni kubaya zaidi. Bora tusimame leo hapa tulipo, hapa tulipo, hapa tulipofikishwa. Tusimamie hapa hapa, tukomboe taifa. Tusisubiri yajayo yanafurahisha zaidi. Huko kujao ndo kubaya zaidi. Tutaanza kuuana sisi wenyewe kwa wenyewe kama kuku. Kwa sababu maisha yatakuwa magumu. Tutaanza kuibiana sisi na kunyongana sisi wenyewe kwa wenyewe. Watanganyika, amkeni tukomboe taifa. Ukitaka maisha mazuri kama wanaishi wao, simama. Simama, pigania taifa lako wewe hapo. Usisubiri mtu akupiganie taifa lako. Usisubiri sijui fulani nasubiri wakomboe. Simama wewe hapo, pia taifa hili linakuhitaji. Kila mmoja hili taifa linamhitaji. Kila Mtanganyika aliyozaliwa kwenye ardhi ya Tanganyika, hili taifa linakuhitaji, usimame ulipiganie taifa lako. Acheni porojo. Acheni kushabikia vitu ambavyo havina maana. Acheni kukimbilia makundi mavitu ambayo yanaletwa ya maigizo ambayo hayana maana. Ukaongea asubuhi mpaka jioni, ukamaliza bando lako kuongelea kitu ambacho hakina maana. Kwa nini leo bando lako usimalizie kuongelea nchi yako, kuipazia nchi yako sauti? Kwa nini usiseme yanaendelea katika nchi yako? Watanganyika, acheni kufata mkumbo. Acheni kushabikia mambo yasiyowahusu. Shabikia taifa lako, simamia taifa lako, pigania taifa lako. Tuwakatae wanaharamu, wauaji, mashetani waliouza mali ya nchi yetu. Asanteni, aendelee mwingine, nitaendelea baadaye.
Huyo anaitwa Manzea Chuga, Chuga kama Chuga, Chuga hajaizaliwa yeye fala yoyote. Chuga hajaitoka na fala. Yaani kwa kweli, yani ndo hivyo ujinga huu, yani haya mambo ya kusema sijui mwanamke hatusichague tena wanawake, hebu tuangalieni mwanamke kwanza mwenyewe huyu hana mbele hana nyuma. Alafu sasa tukague wa wanaume ambao wamemzunguka. Wanaume ambao makende yao yani yamejaza urojo. Katika kutokuchukua sehemu za siri ndio wameshinda hata kuchukua sehemu zao.
Akali itakuwa na wenyewe nyeti zao zimebebwa.
Yaani ni urojo, ni urojo. Yaani unajua mwanaume ukijishika hivi unakuwa kama kuna kama kigololi ndani. Wenyewe ni urojo, ndio maana hata wanashindwa kusimama kama wanaume, kwa sababu wangesimama hata waseme mwanamke wewe hii si sawa, lakini hawawezi. Wamejaza urojo, hamna tofauti. Yaani hawajijui wanaume wanawake, hawajielewi. Kwa sababu huwezi kuachia vitu kama hivi, alafu yani akili zao sijui wanakaa wanafikiriaga nini. Vitu kama hivi huwezi mtu na akili zako ukasimama ukasema. Na wajinga wote ambao mtu anasimamisha gari anaanza kuongea, unaenda pale unasikiliza, wewe upumbavu ni mimi nishasema hapa, ni bora ukae chumbani kwako ujikune matako yatoke sijui nini uchawa sijui nini, kuliko uende kusimama pale kujaza namba. Unaenda unasikiliza nini cha maana pale, wakati ukirudi nyumbani unashindwa hata chai yenyewe huwezi kuweka hata sukari. Unajidai uko kwenye diet, mimi sitaki maziwa, sitaki sukari. Huna hela, ndio kinachokufanya unakunywa chai bila sukari. Sasa tunakaa hapo tunahangaika, sisi tunapigania nchi, umekaa kabisa kama Chuga alivyosema, hakuna kusaidia mtu, unamsaidia yeye kama nani anyanyuke? Kila mtu ana miguu yake na mdomo wake. Nyanyuka, pigania nchi yako. Nyanyuka useme ni nini kinachokusumbua. So unakaa ndani, watu tunakaa huku tunapigania nchi, wewe unasubiri matokeo. Haya matokeo yakitoka, tunajuana ni wakina nani tuko tunapigania, si tuko mtaani? Tunajua ni wakina nani tuko tunapigania. Usilete makende yako na vinani vyako na kidudu chako uje ujidai unataka kuvuna mema ya nchi wakati hukuwepo, wakati tunapigania, tunalia, tunaongea kuhusu nchi yetu. Yaani hivyo hivyo kama unavyojiona sasa hivi uko hauwezi kuongea, kaa hivyo hivyo kimya, nchi ikiwa vizuri. Haiwezekani watu tunapigana sasa hivi kwa sababu hata mtoto mdogo anaelewa kabisa yanayoendelea katika nchi hii sio halali. Watu wanakufa, hakuna mtu anayeongea, mnakaa kimya. Wewe ni kweli wewe unabeba mimba, mtoto wako anakuja kuuliwa, unamwacha tu. Jana mimi nilisema hapa, mwanamke wa namna hiyo ambaye alibeba mimba mpaka mtoto akaja kauliwa sasa hivi, na ulikuwa una uchungu na huyo mtoto, ni sawa sawa na yule mwanamke ambaye anamchukua mtoto anamtupa chooni baada ya kujifungua.
Ni sawa sana mwanamke anayechukua mtoto anamtupa jalalani baada ya kujifungua. Hauna tofauti nayo, huna roho.
Waliokuwa nao wa kusimamia katika hizi kesi. Lissu inapokuja swala la haki hajaanza leo, kabla hata hajawa maarufu alikuwa anawapambania Watanganyika na amesaidia Watanganyika wengi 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 sana. Je, swali la kujiuliza mimi na wewe na kila mmoja anayesikiliza, msaada aliyokuwa anautoa kwa Watanganyika na sisi je, tunasimama naye? Kwa hiyo session hii ya leo, kama ambavyo wengi mpo, naamini kwamba inasikilizwa katika tuko live upande wa Instagram, upande wa Clubhouse, upande wa Twitter. Sijui kama Twitter tupo live, lakini najua TikTok tupo live na naamini Facebook vile vile tupo live, na kwamba tutakuwa tunasikilizwa na mamia ya Watanganyika. Siku hii imechaguliwa muhimu kwa sababu ya umuhimu wake, ukitambua yanayomsibu Lissu, na kuna wengine wamesema kwamba anaweza akakaa mpaka 2030. Wanasiasa hao, sio wanasheria, sio kwa hukumu za kisheria. Wanasiasa wanakuambia huyu ndugu yenu atakaa mpaka 2020. Na tukikumbuka kwamba huu anakaribia kutimiza mwaka, lakini kwa Wakristo hii ni Pasaka yake ya pili akiwa behind bars. Kwa hiyo tunakutana leo, tutazungumza mengi, tutawasikia wenzetu wengi, tutamsikia watu watakao share mambo mbalimbali walioandaa kutushirikisha kuhusiana na siku hii maalumu na kuhusiana na mtu huyu maalumu Tundu Antipas Mughwai Lissu ambaye yeye ni mwenyekiti wa chama cha maendeleo Chadema, ambaye amekaa nafikiri miezi mitatu toka alipochaguliwa na kupewa uwenyekiti kabla hawajampeleka jela, ambapo mpaka sasa ameshatumikia mwaka mmoja akiwa jela. Kwa hiyo mimi napenda tu kuwakaribisha wote na kushukuru uwepo wa wageni wetu ambao wametuheshimisha. Najua wameacha mambo mengi kujiunga nasi. Kwa hiyo naomba Tanganyika wenzangu, Watanzania wenzangu, tuwe wasikivu na tuyachukue tutakayosikia hapa kwa dhati, tukiamini kwamba kuna jambo lazima tulifanye au tuyaseme kuhakikisha uhuru wa ndugu yetu, haki kwa ndugu yetu na ndugu zetu wengine zinapatikana. Basi mimi nirudishe kwako moderator Cute Marie na kuwakaribisha wenzangu wote kwamba sasa hivi tunaanza rasmi na tutaendelea na utaratibu wa wazungumzaji ili tuweze kupata mawili matatu. Asante sana.
Asante sana kaka Arthur. Asante sana kaka Arthur, asante sana, tunashukuru kwa utangulizi wako huo na maneno mazuri sana kabisa. Ndugu zangu, naomba tuzingatie mkutano wetu ili tuende vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na sasa kabla sijamkaribisha dada Brenda Rupia, ningeomba kufanya utangulizi wa rules za Mwangaza Hub au Discord kwa ujumla. Discord ni mahali ambapo ni mahali salama sana, na Discord panatupa uwezekano pia wa kuweza kufanya conservation, yani kufanya calls za binafsi kwa nidhamu kabisa na heshima, na pia vile vile Discord kuna usalama na utulivu na kila kitu kinaenda kwa mpangilio kabisa. Kitu kingine kuhusu Discord ni kwamba pia vile vile Discord tuna uwezo wa kufanya mikutano yetu mbalimbali katika rooms mbalimbali na hata kwa mikoa mpaka mikoa iliyopo nchini Tanganyika. Kwa hivyo ndugu zanguni wote ninawakaribisha muweze kujiunga Discord. Ni sehemu ambapo Yani ukiingia Discord haina haja ya kujiuliza mara mbili, kuna utulivu wa hali ya juu na kila kitu kipo under control na system zetu zinafanya kazi vizuri sana, na vile vile pia timu yetu ya IT iko vizuri na inafanya kazi vizuri kuhakikisha usalama wa kila mmoja wetu. Na hata rooms ambazo watu wanaingia, si kwamba kila mtu anatoka tu mtaani anaingia tu rooms. Kuna taratibu ambazo zinafanywa ili uweze kuingia kwenye rooms zetu. Kwa hivyo ndugu zanguni Watanganyika, tusiogope, hili ndio jukwaa letu la ukombozi na hakuna lingine Tanzania nzima, yani Tanganyika nzima. Kwa hiyo watu wote tujumuikeni hapa kwa ajili ya kupanga mipango yetu na mikakati yetu kwa ajili ya kuikomboa nchi yetu. Asante sana kwa kusema hayo, nitaomba nimkaribishe dada Brenda Rupia. Karibu sana dada Brenda Rupia kwa ajili ya utambulisho wako mwenyewe pamoja na kutueleza chochote kile ambacho umetuletea siku hii ya leo. Sisi tuko hapa tunakusikilizeni nyinyi, tunawapenda sana wageni wetu, karibuni sana. Dada Rupia, nitakupa dakika zako 5, basi utafungua maiki yako. Karibu sana.
Asante sana moderators, ndugu wa Tanzania wenzangu na viongozi wote waliopo hapa, viongozi wa dini. Nashukuru heshima yenu na wengine wote, hamjambo.
Hatujambo kabisa.
Mimi naitwa Brenda Rupia. Hello, mnanisikia?
Tunakusikia vizuri.
Okay, asante. Siku ya napenda kidogo nitoe historia ya tangu siku mwenyekiti anakamatwa. Bila shaka nilikuwa naye Songea, na nakumbuka hiyo siku polisi walivyowaambia hamasa kwamba tunamhitaji mwenyekiti Lissu. Lissu akawaambia mimi siendi popote, labda mnikamate nikiwa hapa hapa, ila siendi popote na wala sitakatisha kufanya mkutano, mnikamate nikiwa hapa hapa ground. Na kweli polisi wakatoa onyo mara tatu, wakaanza kupiga tear gas. Tulikuwepo na baba Askofu Mwamakula. Eventually wakafanikiwa kumchukua, na baada ya hapo wakapiga mabomu, na walitupiga sana kwa virungu na mabomu na kitu chochote. Nakumbuka kulikuwa kuna wamama ambao wamebeba watoto. Kuna mama mpaka alimpoteza mtoto wake, hakumbuki because kwa sababu ile tear gas walikuwa hawaangalii sura, walikuwa wanampiga yoyote ambaye yuko mbele yake. Ukiachana na hilo, mwenyekiti always alikuwa anasema kwamba chama hiki tutakapotangaza no reforms no election, mkumbuke kwamba chama hiki kitapitia katika bonde la uvuli wa mauti, na ndio tunayoyaona sasa hivi. Viongozi wetu hakuna ambaye yuko salama. Watu wa Chadema wanakamatwa left, right and center. Hakuna ambaye anaishi akiwa na amani, sio tu viongozi wa chama, lakini Watanzania wote kwa ujumla. Tunaona mambo ambayo yanafanyika nchini sasa hivi. Hii serikali haramu ambayo ipo imejipa madaraka yote, wamejiona sasa wao ndio Mungu watu, wanaweza wakafanya chochote na hakuna kitu mtawafanya na hakuna mtu wa kuwaambia wala kuwashauri lolote. Sasa kwa sababu mimi hii ni siku ya mwenyekiti, naomba niwaambie Watanzania kwamba mimi Brenda na wanachama walio wengi hatutamsaliti mwenyekiti Lissu, kwa sababu alikuwa anapambania cause, na hiyo cause ni ya kutetea haki ya Watanzania. Sijaona katika hao viongozi haramu hata mmoja ambaye anapambania haki ya Watanzania zaidi ya kupambania.